Yohana sura ya 4 mstari wa 22 hadi 24. Inasema maneno haya: nanyi mnamwabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona katika mazungumzo hayo ni tayari kulikuwa na makundi ya aina mbili. Kuna kundi la kwanza walikuwa wanamwabudu Mungu lakini hawajui ni Mungu gani anayeabudiwa. Lakini kundi la pili ni watu ambao walikuwa wanamwabudu Mungu lakini wanamjua Mungu anayemwabudu. Na ndio maana leo hata kanisani yapo makundi hayo mawili kanisani. Wapo wanaomjua Mungu anayemwabudu na wapo wanaomwabudu lakini hawajui wanayemwabudu. Na ndio maana sasa hawa ambao hawajui wanayemwabudu ndio wanakuwa na vurugu kanisani. Wakati wao unawaambia tuwe na upendo, yeye anazalisha chuki, kwa sababu anaabudu lakini hajui anachokiabudu. Lakini wale wanaojua wanachokiabudu wanafanya sawasawa na vile yule aliyewaita wanayemwabudu anapohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize mwenzako, wewe ni kundi gani? Anakuambia anaabudu lakini hajui anayemwabudu. Ha? Hapo utakubali unamwabudu naye mjua, lakini kimsingi tukifuatilia haupo kwenye kundi hilo. Ni rahisi kusema Mungu hathibitishi kwa kusema tu. Mungu anathibitishwa kwa matendo. Kila hata mchawi ukimwambia anakuambia anamwabudu Mungu, lakini angalia vitendo vyake, kweli anamwabudu Mungu aliye hai? Hata naye kwa mganga anasema namuomba Mungu, hata jambazi anasema namuomba Mungu, lakini vitendo anavyovifanya ni Mungu yupi anayemuomba ndio vinavyodhihirisha. Na wewe kweli unaweza ukasema namwabudu Mungu nayemjua, vitendo vyako ndivyo vitakavyodhihirisha unamwabudu Mungu unayemjua. Lakini kusema tu haitoshi, ila matendo yako yathibitishe kweli unachokifanya unakijua. Ungekuwa unamwabudu Mungu unayemjua, yaani hapa ibada kama inaanza saa 10, ungeshangaa watu saa 9 walishafika, kwa sababu wanajua wanayemwabudu ni halisi katika maisha yao, anaonekana katika maisha yao, hawezi kupuzia. Lakini ukiona ibada unakuja kwa mzozo, ibada kanisani unakuja kama sikukuu, kama ajali fulani, unaabudu usichokijua, na Mungu sio halisi katika maisha yako. Kuna mwingine ambaye ni halisi kwenye maisha yako. Inaweza ikawa ni kazi ndio halisi kwenye maisha yako, biashara inaweza ikageuka kuwa Mungu halisi kwenye maisha yako. Lakini kitu chochote ambacho ni halisi na Mungu akiwa halisi kwenye maisha yako, tutaona jinsi tunavyomtumikia Mungu, tutaona jinsi tunavyojitoa, tutaona jinsi tunavyokuwa na kiu kuona wengine wanapata habari njema za ufalme wa Mungu. Tutaona hata huduma unapoifanya uwepo na nguvu ya Mungu unapotembea, kwa sababu Mungu akiwa halisi atajifunua kwenye huduma yako, atajifunua kwenye shughuli zako, atajifunua kwenye familia yako, atajifunua kwenye ndoa yako. Hakutakuwa na magomvi wala vita. Na Mungu hawezi kujifunua katika maisha yetu kama hatujamfanya kuwa halisi katika maisha yetu. Ukimfanya Mungu kuwa halisi, kwamba yeye ndiye kila kitu kwa ajili yako, na kweli ukamaanisha kwa matendo na maneno, Mungu atajidhihirisha wazi. Mungu ataonekana, na Mungu akionekana, historia yako inabadilika kabisa, utumishi wako unabadilika kabisa.
Zinabadilika kabisa. Wakati watu wanafanya siku 7 kwa wiki, wewe utafanya siku 3, lakini maisha yako yote, mahitaji yote yako yote yametoshelezwa.